KTN News, eneo la Magharibi.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ya sensa, mzigo wa maradhi yasiyoambukizwa nchini Kenya umeongezeka. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 55 ya vifo vinavyotokea hospitalini vinasababishwa na maradhi hayo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Mary Mwoki na taarifa hiyo.
Wapo wanaotengenezwa kucha, nyusi na shughuli mbalimbali za ulimbwende katika chumba hiki cha urembo cha Beauty Affair, Kenyatta Avenue, Nairobi. Biashara ya ulimbwende imechacha sehemu mbalimbali za Nairobi. Kundi moja kutoka shirika la afya na maendeleo limejumuika na mamia ya kina mama katika vyumba vya kurembeshwa, kuwapima maradhi yasiyoambukizwa na kutoa hamasa ya maradhi hayo.
The Be Beautiful, Be Healthy initiative is a program that we started in July, where we have partnered with the African Institute for Health and Development and the Nairobi County. What we are doing is going out, reaching out to salons and barber shops, talking to them about non-communicable diseases.
Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na kituo cha utafiti wa idadi ya watu Afrika, vifo vya asilimia 63 ya watu vinasababishwa na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa duniani. Asilimia 80 ya vifo vitokanavyo na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa hutokea kwenye mataifa yanayokuwa na yaliyo na mapato ya chini.
Salons and barber shops are workplaces that we think are ignored, but you have a lot of people passing through. Customers, the big and the busy salons and barber shops see at least 30 or 50 customers, especially on weekends.
Na walioshiriki zoezi hilo walikuwa na yapi ya kusema?
Today, I've learned a lot of things, like how much I can do to maintain my calorie intakes. And most of us, since we work till late, we do take our supper late at night, and then the calories aren't burnt, which is we store a lot of energy, and that's why we do add a lot of weight.
I'm happy that they're doing this to our clients, and I believe it's good to look beautiful from the outside and the inside, know yourself, especially with the current, this cancer thing that is going around. So it's good that they're doing this so that people are aware of their bodies.
Takwimu kutoka Wizara ya Afya humu Kenya zinaashiria asilimia 50 ya watu wanaolazwa hospitalini ni kutokana na maradhi yasiyoambukizwa, huku asilimia 55 ya vifo vikiwa ni kutokana na magonjwa hayo. Magonjwa hayo ni kama saratani, ugonjwa wa sukari na shinikizo la damu. Mengi ya magonjwa haya yanaweza kuzuiliwa kwa kubadilisha hali ya maisha.